Kwa mara ya kwanza Uncle Shamte ambaye ni baba wa Diamond, sasa sijui tuite baba mdogo, baba mlezi au maana baba wa kambo haijakaa poa jamani. Anyway, namzungumzia Uncle Shamte, yes, naye pia ameyazungumzia mahusiano yaliyopo ama ukaribu uliopo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ametujibia maswali kwa wale watu ambao walikuwa na maswali kwamba je, haya ni mahusiano kweli ya kimapenzi ama ni vile tu drama drama nini ili mambo yao ya kazi yaendelee kuwa sawa, ama ni mtu na bosi wake na mambo mengine kama hayo, huku akituelezea pia yale maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa kumhusu Mama Dangote ambaye ni mke wake kwamba ati ana tofauti na Zuchu, na hiyo yote ni kwa sababu mama huyo ilivyokuwa inasemekana kwamba hataki kabisa Diamond Platnumz aweze kumwoa Zuchu na mambo mengine kama hayo. Watu wengi sana walitamani kusikia final say ama walitamani kusikia neno lolote ile kutoka kwenye hii familia, especially Diamond Platnumz mwenyewe, I mean kumradhi, especially Mama Dangote mwenyewe aweze kuzungumza, kwa sababu Diamond tulishamsikia akizungumza na Zuchu, tumeshamsikia akizungumzia mahusiano yao, na hata Zuchu alishawahi kusema kwamba yeye hana shida yoyote na Mama Dangote, ni kama mama yake tu, unajua. Lakini pia watu wengi sana wanatamani kujua, je, ni kweli haya ni mahusiano? Je, familia hii inasemaje kuhusiana na wao? Sasa unafahamu juzi kati ilikuwa ni Cinemax ama ilikuwa ni uzinduzi wa video zake ambazo anaendelea kuziachilia moja badala ya moja tangu aweze kuzindua EP yake siku za hivi karibuni. Tunafahamu katika ile hafla pale Diamond Platnumz na familia yake na watu kadha wa kadha ambao aliwa invite pale waliweza kuhudhuria, lakini pia Uncle Shamte pamoja na ambaye ni baba yake sasa pamoja na Mama Dangote naye pia alikuwepo mahali pale kama kawaida. Unapo kutana na watu kama wale sehemu kama zile, hauwezi ukawaacha wakaondoka hivi hivi bila kutujibia maswali mawili matatu ya vitu ambavyo vinasemwa huko. Ndio maana Alikiba juzi alitaka kumpiga mtu jamani. Inakuwaje mambo ya ndoa yangu yanakuhusu nini? Mimi nishakuuliza kuhusu ndoa yako. Sometimes yanaboa. Of course unapokutana na mtu basi muulize vitu, kazi zake nini nini, kwa sababu yes, lakini unapozungumzia kuhusu personal issue wengine hawapendi, lakini tunafanyaje? Inabidi tuulize. Sasa wamemuuliza maswali kadha wa kadha kuhusiana na mahusiano ya mtoto wake Diamond pamoja na Zuchu, huku akimuuliza kuhusiana kama kuna shida kwa Mama Dangote pamoja na Zuchu. Sasa ngoja nianze ya hii shida hii, yes, ambayo watu wengi sana wanahisi hivyo, lakini siku za hivi karibuni Mama Dangote alituweza kutuziba midomo kwa kumposti mara mbili mfululizo Zuchu, yes, na Diamond Platnumz kwenye ule wimbo wa Fresh wakiwa wanacheza vile ni nini, unaona, yes. Kwa hiyo aliweza kumposti, kwa hiyo iliashiria ama kuonyesha ni dhahiri kabisa kwamba hakuna chochote ambacho kina, yani tuseme hakuna chuki yoyote iliyopo kati ya mama pamoja na Zuchu. Lakini Uncle Shamte amesemaje? Uncle Shamte anakuambia hakuna shida kati ya Zuchu na Mama Dangote, na ndio maana mama, si unaona kila siku ana share vitu vyake, yani unaona ni kwamba Mama Dangote ana share kazi za Zuchu, yes, ana share kazi za mtoto wake akiwa na Zuchu. Kwa hiyo hiyo pia kwa namna moja ama nyingine inadhihirisha kwamba hakuna issue ambayo haiko sawa kati yao. Kwa hiyo anakuambia wanapigiana masimu, yani Mama Dangote pamoja na Zuchu huwa wanaongea sana, wanapigiana simu, na hata kwenye Superwomen anakuambia mke wangu ambaye ni Mama Dangote sasa alikuwepo pale, lakini usiku kwenye ile siku ya wanawake duniani ile, yes, unakumbuka ni kitu kama iko, yes. Kwa hiyo anakuambia Mlimani City pale alikuwepo Mama Dangote, lakini pia usiku wake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz walimpelekea mama zawadi nyumbani. Unakumbuka siku ile nilikwambia jamani, hii familia imepewa zawadi na Diamond Platnumz karibia wote. Mama Dangote kuna zawadi ambazo alizipokea alafu akamshukuru Diamond. Esma Platnumz naye alimshukuru Diamond. Zuchu naye alipost, japokuwa yeye hakusema kwamba amepewa na nani, lakini moja kwa moja tunaamini kwamba ni yeye. Kwa hiyo anatuambia kwamba hawana shida kwa sababu siku ya wanawake duniani Zuchu pamoja na Diamond, hivi sijui mmemuelewa Uncle Shamte, anasema Zuchu pamoja na Diamond walimpelekea maua, wakaleta maua tena nyumbani, walipeleka maua. Sasa ni kwa nini Zuchu na Diamond? Zuchu amepeleka kama yule ni mama yake. Pengine hapa kuna kitu ambacho anajaribu kutuficha hawa watu, unajua. Ukijaribu kutafakari majibu ambayo huwa wanatuambia kwanza tu ile Ile kujibu tu kwamba kwani yule si mwanamke na yule si mwanaume. Sasa hivyo, yani kujibu hivyo ina maana hata kama ikitokea hivyo it's okay. Yani go ahead, yani waendelee tu kwa sababu sio kwamba ni ndugu wale. Bana, kwamba kuna utata kwenye kuoana ndugu, lakini pia sio kwamba ni jinsia moja wale, kwamba kuna utata kuoana watu wa jinsia moja katika nchi yetu. Kwa lakini anasema, yani anasema kabisa kwamba yani hiki kitendo tu cha Nasibu pamoja na Zuchu kupeleka maua kwa mama, wewe hapa ni kitu gani ambacho unakitazamia? Kwa ni kwamba Zuchu alipeleka kwa mapenzi yake kwa mama mkwe, na hata Diamond alipeleka kwa mapenzi yake kwa mama yake mzazi. Kwa hivyo ndivyo ilivyo. Lakini pia kwenye hili swali la kuhusiana na kuwa kwenye mahusiano kati ya Zuchu na Diamond, yeye Uncle Shamte anakuambia Zuchu mwanamke, Diamond ni mwanaume. Anakuambia Nasibu ni mwanaume, Zuchu ni mwanamke. Bati na sumaku havikai pamoja. Uncle Shamte ana misemo jamani, hawezi akakuacha salama kwenye interview yoyote, ni lazima tu ataingizia lake. Kwa hiyo anakuambia Zuchu ni mwanamke, Diamond ni mwanaume. Siku zote bati na sumaku havikae sehemu moja, ni lazima tu kuna namna fulani hivi, kuna mambo fulani hivi ambayo yanaweza yakatokea. Unafahamu bati sumaku, unajua sumaku issue ya mvutano mvutano, ukileta karibu na bati lazima tu ifanye tap, yani vikagusana. Kwa hiyo ni papo utakapojiuliza kwamba ina maana yeyote yule atakayekuwa na Diamond Platnumz karibu basi ni lazima hivyo atagusana kama bati na sumaku ambavyo akikaa karibu ni lazima mambo fulani yatokee. Kwa hiyo yani majibu yake Uncle Shamte, yani nina ukiachana na Uncle Shamte, hata majibu ambayo aliwahi kutupaga Zuchu katika interview zake, Diamond Platnumz, ukija kwa upande wa Esma Platnumz juzi juzi sijui jana nilisogezea story nikakwambia kwamba Esma anakuambia hakuna shida kwa sababu Nasibu ni mwanaume, Zuchu ni mwanamke, lakini pia Nasibu ni yuko single na nani na Zuchu yuko single, wakati wao wenyewe walikiri kwamba hawako single, kila mmoja yupo kwenye mahusiano yake. Kwa hiyo jaribu kufikiria kwa makini, unaweza majibu yakagota pale pale kwamba ni watu ambao they real dating, yani ni wapo kwenye mahusiano, sema tu ndo vile hauwezi kuexpose moja kwa moja mpaka wao wenyewe waseme. Unajua hata kama ni familia na wajua mtu na huyu yuko hivi, sijaruhusiwa kusema, utakuwa ni umbea. Sijaambiwa niseme mimi naongea nini, mpaka wao wenyewe waseme okay, this is the time, na waanze wao, ndipo na sisi wengine tunaweza tukalizungumza. Kwa mimi silaumu familia yake kuendelea kuyamezea haya mambo. Ehe, si vizuri. Yes, si vizuri kuzungumza. Ndio maana hapo Mama Dangote alisema mimi niacheni kabisa, hakutaka kabisa kuzungumzia Uncle Shamte. Ndo ametuambia hivyo vyote kwamba bati na sumaku siku zote haviwezi kukaa pamoja. Kwa na vile vile anakuambia ule usiku wa wanawake, Zuchu pamoja na Diamond walipeleka maua kwa Mama Dangote, kwa Mama Diamond Platnumz. Ni kwa nini Zuchu alipeleka maua kule? Ndo ujue kwamba hata mama mkwe tayari ama hata ile familia tayari imesharidhia, kwa kuwa ni watu ambao kwanza age pale Zuchu ana miaka mingapi sasa hivi? Sijui 29, sijui 28, Diamond Platnumz ni 31, mwaka huu ni 32 vile. Yes, lakini ukija huku yani ni watu ambao hivyo, sio kwamba kuna vizuizi vya wao kutokuoana. Of course inaweza ikatokea, na hata hii familia pia hawana shida kabisa. Uncle Shamte ametuambia kabisa Mama Dangote na Zuchu ni watu ambao wanapigiana simu. Wanapigiana simu for which purpose? Yani hapo ndipo utakapojiuliza kupigiana simu sana vipi? Zawadi ambazo alipelekewa siku ya wanawake duniani ni vipi? Yani lazima tu utajiuliza uliza, lakini ndo hivyo ameweza kutoa ufafanuzi kwamba hakuna shida yoyote, na endapo ikitokea basi ni jambo la kheri, kwa sababu yule ni mwanaume na yule ni mwanamke. Bati na sumaku haviwezi kukaa pamoja. Umeuelewa vipi huu msemo wake Uncle Shamte, na kwa namna ambavyo ametujibu maswali ambayo wengi sana walitamani wapate kusikia majibu kutoka kwa hii familia, ila baba mwenye nyumba ameweza kujibu hayo. Sisi ni nani mpaka tupinge? Achilia komenti yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.